Simba tayari ana mechi usoni dhidi ya Tripoli. Kwanza tutegemee kuona mechi ya aina gani, lakini pia hapo hapo Simba wanahusishwa kumtaka Elie Mpanzu kwa aina ya kikosi na timu ya Simba sasa hivi. Bado wana uhitaji wa mtu kama Elie Mpanzu.
Na Mpanzu yuko hapa.
Ndio.
Mpanzu yupo. Yupo Dar hapa.
Kwa ajili ya Simba ukaja mapumziko wao wanakuja paka kina Arnold Schwarzenegger hapa. Kina Drogba wanakuja.
Alikuja Ander Herrera.
Alikuja, alikuwa anazunguka na engineer
David Beckham.
Kina Hakimi,
kina Hakimi wanakuja wengi.
Nani yupo hapa? Yaani Elie Mpanzu yupo, na kwa taarifa zangu za ndani tayari ameshamwaga wino.
Yupo. Ndio.
Yes, tayari ashamwaga wino kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Inasubiriwa ni muda tu wa kuanza dirisha dogo, sababu amesajili, amesaini kama mchezaji huru.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo ni nyota ambaye yupo hapa. La sasa kwa nini Elie Mpanzu?
Yuko hapa.
Unajua Mpanzu mtu wa kwanza kumfanyia attempt ni Simba, lakini dili likagoma kipindi kile.
Ndio. Kagoma.
Yaani mchezaji ambaye alikuwa akiwa wa kwanza kutambulishwa Simba alikuwa ni yeye. Lakini AC Vita walikuwa tayari wameshaona kuna ofa nyingine ambayo inakuja ya Elie Mpanzu ya nje ya Afrika.
Mambo yakawa mgagaziko mwingi.
Kwa hiyo walikuwa kila wakifanya hivi attempt, Simba kiattempt wanaita vikwazo. Mara sio mchezaji ana mikataba hii, mchezaji ana shida hii, kwa hiyo inapaswa Simba waongeze pesa. Simba wanasema okay, tunaongeza. Umenielewa? Wakifikia makubaliano kutaka kufanya kusaini mkataba, mazengo yanakuwa tena mengi.
Yanazaliwa haya.
Umenielewa? Yanazaliwa mambo mengine mengi. Kwa mwisho wa siku Simba ikabidi wakae pembeni, kwamba okay, sasa tuone mwisho wake itakuwaje. Kumbe ndio kuna hilo deal la Mpanzu kwenda Ubelgiji kwa ajili ya kufanya majaribio na ikiwezekana kufanyika kwa yani, ukiangalia hii ya Elie Mpanzu na Lameck Lawi haina utofauti.
Itakuwaje? Ndio.
Umenielewa? Utofauti ni kwamba huyu alilipwa pesa kidogo, huyu akafanya hivi. Lakini Elie Mpanzu ni nyota ambaye kwa kikosi cha Simba cha sasa jinsi kilivyo, yule ni invited winger.
Ndio. Ndio.
Amekuwa na wakati bora zaidi akitumia uwezo mzuri wa kuweza kucheza kama mshambuliaji ambaye anaweza kutokea katika pande zote, kulia na kushoto.
Ndio.
Kasi, uwezo wa kumiliki mpira, mchezaji mmoja mmoja uwezo wake, mtu mmoja mmoja kumpunguza, ni mtu ambaye amekuwa na uwezo huu. Yaani licha ya kwamba anafunga, anatengeneza pia nafasi.
Ndio. Okay.
Kwa sio namba 9, ila ni inverted winger mzuri sana ambaye Simba Sports kwa wakati huu ukiangalia Simba kikosi chao, winga ambaye anaweza kusema huyu tayari ni enough matured ni wawili tu.
Ndio. Ndio.
Kibu pamoja na Budo.
Ndio.
SGR nani huyu?
Mutale.
Joshua Mutale.
Ndio.
Sasa unapokuwa na mtu mwingine kama Elie Mpanzu, si ndio?
Ndio.
Una wakati bora zaidi ya kuwa na kikosi chako imara. Maana utakuwa na mzigo mkubwa kumtumia Edwin Balua. Sababu Edwin Balua bado anajifunza, wakina Ladack Chasambi, kina Saleh Karabaka bado wanajifunza. Hawa ni future ya klabu ya Simba.
Kabisa.
Kwa hiyo ukiwa na mtu kama huyu ambaye tayari ni mkomavu, anaweza kusaidia timu ikawa na wakati bora zaidi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ni moja kati ya usajili ambao Simba Sports bila shaka ndio
Atalamba dume kama utatimia.
usajili ambao Simba Sports ulipaswa kutikisa klabu kwa msimu huu wa dirisha dogo la dirisha hili kubwa la usajili uliomalizika.
Sawa sawa.
Yaani ilikuwa usajili ambao Simba ilipaswa kuufanya mapema ili utikise. Unajua target ya Simba ilikuwa ni kufanya iwe na kikosi ambacho ni tishio zaidi.
Ndio.
Lakini baada ya kushindikana ndio kaanza kucheki option nyingine za kupata wachezaji.
Ndio.
Na mwanzo kabisa alienda kufanya usajili wa Elie Mpanzu, alikuwa ni try again.
Ndio. Ndio mwenyewe.
Alienda Kongo.
Mwene.
Salumu Abdalla Mwene alienda kule Kongo. Kwa hiyo ndio ile akakutana na hayo mazonge mazonge. Umenielewa? Baadaye ndio ikasema Mafia mwenyewe. Umenielewa? Ndio akaja majibu haya akatoka haya. Kwa hiyo kuna huu uwezekano wa klabu ya Simba dirisha dogo kumuona Elie Mpanzu anacheza katika kikosi cha Simba kama hatakuwa mambo mengine yametokea. Lakini kwenye taarifa zangu ambazo naziamini tayari mwamba yupo na tayari ashamwaga wino, inatajwa ni zaidi ya miaka miwili ndani ya kikosi cha Simba.
Bana, Na Esther, message mbili tatu za wasikilizaji hapo.
Hebu na mimi niulize kabla kwa dakika moja tu.
Ndio. Ndio.
Huyu Elie Mpanzu ni striker ni winga? Maanake naona ni winga, sio striker.
Winga. Sio striker.
Mimi nafikiri ni mchezaji mzuri na ni jambo zuri, lakini Simba bado inahitaji strikers.
Okay.
Wanaweza wakaja na hadithi ile ile, kwa sababu mwisho wa siku ushindi wa mpira unataka ni magoli, utaki ni magoli.
Ndio. Ni magoli.
Kwa hiyo ukiwa na mashine ya kufungia magoli, ni bora kuliko kuongeza
Ndio.
Sasa Kaduguda, mimi nitakuongezea kitu hapo.
winga wengi.
Kwa mpira wa sasa ambao upo kisasa zaidi, namba 9 kwanza ni wachache.
Ndio.
Yaani hilo, yani sasa hivi kwa ulimwengu wa soka sasa hivi
Mimi
Ndio.
kumpata typical namba 9 naturally.
sijasema namba 9, nimekwambia
Ni wachache.
Si.
mshambuliaji pase.
Yes, mshambuliaji si ndio wao na naturally na namba 9.
Na ndio, ngoja Peter, look here. Tukubaliane kwenye mpira. Mpira una position.
Ndio.
Umenielewa? Tusilete ujanja ujanja wa kusema sana. Mpira una mtu anaitwa mshambuliaji.
Namba 9.
Namba 9.
Umenielewa?
Kwani ngoja.
Ngoja ngoja kwanza, ngoja.
Tunao akina Mukwala.
Mshambuliaji anaweza kuwa ni kwenye ule mstari wa mbele wa watu watano. Kuanzia wingi ya kulia mpaka wingi ya kushoto, wale wote ni washambuliaji.
Washambuliaji.
Lakini wana majukumu tofauti.
Okay.
Lazima tukubali hapo.
Ni kweli
Umenielewa eh? Sasa mchezaji ambaye ni mshambuliaji anayekuwa, kwa mfano zamani tunasema kwa mpira wa kizamani namba 7, namba 11 ni tofauti uchezaji wake na namba 9 na namba 10. Tunaposema striker, labda tukisema double striker, tunasema namba 10 na namba 9.
Na namba
Midfielders ya juu na chini inategemea na wewe unataka system ya namna gani.
Ndio. Ndio.
System ni utaratibu ambao huwezi kuutumia kama huna vitu viwili. Kokote kule duniani, kocha wa aina yoyote, umenielewa?
Yoyote.
Aina ya wachezaji ulionao ndio watakupeleka.
Ndio.
Ni sifa moja ya jinsi gani kocha ataamua kucheza system ya namna gani.
kuwatumia kwa mfumo.
Sawa sawa.
Aina ya wachezaji. Ya pili ni kwa kiwango gani umewatrain kuiman, yani kuimudu ile system unayotaka wewe. Hivyo vitu viwili viko vingi, lakini hivyo ndio
Sawa sawa. Viwili.
Ndio maana nasema hivi sasa
vikubwa zaidi.
Okay, sawa.
Kaduguda.
Sasa maana yangu, mtu akiwa wingi, yani ni natural winger, ni tofauti na natural striker.
Malizia.
Lazima tuwe na tofauti.
Okay, sawa.
Ndio maana nasemaje Kaduguda, mimi sijakukatalia kwenye hilo. Ila nitaka nikuelekeze kwamba lazima kubali nikuelekeze.
Ndio.
Sababu hapa
Mwelekeze.
Sasa unielekeze vitu vya sawa sawa.
Mwelekeze basi.
ndio maana kuelekeza.
Tuna dakika 7 tu za kubaki hapa. Mwelekeze Kaduguda. Uzuri anakuelewa vizuri.
Ngoja nikuelekeze Kaduguda. Mpira wa sasa modern, si ndio? Winga, si ndio? Ni kiungo. Umenielewa? Winga ni kiungo. Kiungo anaweza kuisaidia timu kufunga au kutoa pasi za magoli.
Sawa sawa.
Ndio maana nakwambia hivi, huyo Elie Mpanzu ni invited winger, si ndio? Ambaye anajivunja kuja kama kiungo mshambuliaji, si ndio? Ndio maana sasa hivi nikakupa mfano wa kwanza kwamba siku hizi kumpata typical number 9 ni ngumu.
Ndio.
Na unaweza kukuta namba 9 mwenyewe kufunga magoli hawezi kuyafikisha magoli 20, 10 plus, ni ngumu kufunga sababu muda mwingi mpira unachezwa na viungo washambuliaji, ndio wapikaji na ndio wanatafuta magoli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye uhalisia wa usajili wa Simba, si ndio? Kumpata Elie Mpanzu, I declare kwenye mic hizi, kumpata Elie Mpanzu kwangu mimi ni msaada kwa wachezaji wengine wa juu ambao Simba wapo.
Ndio.
Kwa mfano kina Mukwala, Mashaka, Ateba watasaidiwa majukumu, kwa sababu huyu mtu akipunguza watu wawili akamtengenezea mtu kwenye space, uhuru wa kufunga na uona.
Ndio.
Kwa ni moja kati ya usajili ambao Simba Sports kiukweli wamelamba dume.
Labda
Okay.